Msanii wa singeli wengi hawaamini hicho kitu, kwamba wengi walikuwa hawaamini kwenye social network. Wanaamini akitoa nyimbo atapeleka kwenye bodaboda, kwenye nini. Sasa hicho kitu ndio maana sisi hatukitaki. Tunachotaka mziki wetu ufike mbali. Ufike mbali kivipi? Maana yake tukisema mziki umekuwa, leo msanii wa nje aje kuomba collaboration Tanzania na msanii wa singeli, au tusikie kwamba msanii wa Marekani kaimba mziki wa singeli, msanii wa South Africa kaimba mziki wa singeli.
Na msanii wa Singeli. Singeli.
Sio kwamba leo Tanzania tunaimba mapiano. Is not fair. Yaani sisi tunachotakiwa tu, yani ukue mziki. Ili kukua sasa ni lazima tuunganishe nguvu tuweze kuikonka dunia. Huwezi kuikonka dunia ukiwa na wasanii wachache. Leo unasema singeli to the world, afu na wasanii watano tu wanafanya vizuri.
Yes, bwana Fred Felix tuko naye hapa na tunapiga naye story kwenye D&A Television. Bwana, nilikwambia kwamba madini ni ya kutosha sana na anazungumza mambo mengi kuhusiana na mziki wa Singeli. Kama unavyojua mziki wa Singeli umekuwa mziki fulani ambao unakuja kwa kasi sana, yani unaonekana kabisa kwamba una uwenda, kuna uwezekano wowote ukachukua nafasi kubwa sana kwenye soko la Tanzania, East Africa, hata na dunia nzima. Na kulingana na hilo tumemwalika hapa Fred Felix ambaye ni katibu wa wasanii wa Singeli Tanzania. Sasa tunaendelea na interview yetu bwana. Ni hivi.
Naam.
Umezungumza swala la kukopi sijui na nini, watu wanachukua nyimbo za Bongo Flava wanaweka huku mistari na nini wanaenda.
Naam.
Lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Naam.
Mziki wa Singeli wenyewe originate yake ulikuwa umetolewa kwenye baadhi ya miziki ya taarabu na miziki ya aina nyingine ndio kapatikana Singeli.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wewe unahisi ni kuna ubaya kwenye kukopi baadhi ya mistari kuleta huku? Kwa nini unahisi kuna ubaya? Huoni kama ni transformation ndio inafanyika kwenda kupata Singeli inayotakiwa?
Ni sawa, ukishapata kitu boresha, sio kwa kukopi. Yaani kwa mfano mimi nafanya vizuri, ukinikopi boresha zaidi kuliko mimi. Umenielewa? Sawa, tumekopi kutoka kwenye staarabu, lakini sasa tuufanye sasa kama Tanzania ndo tuseme ndo mziki wetu unaotambulika. Mtu ukisikia tu mtu anaimba singeli unajua huyu Mtanzania, ndio unaotutambulisha sisi Tanzania. Kwa ili sasa tuendelee, uendelee kukua, ni lazima watu tuache sana ile kukopi Bongo Flava. Tusiwakopi sana. Kwa hiyo ina maana msanii wenyewe anasema ah, tu wenyewe hawana akili, hawana hata uwezo wa kutunga, maana yake wanakopi nyimbo zetu tu. Kwa hiyo wao wanachukulia chache. Huwezi kushindana na watu kama unaenda kumkopi mtu ambaye unataka ushindane naye, mziki wako kae namba moja pale juu. Sisi sawa ni namba moja Tanzania, lakini bado hatuwezi kuwakalisha Bongo Flava, you know? Hatuwezi kuwakalisha Bongo Flava. Bongo Flava tabaki kuwa pale pale na sisi tutabaki kuwa hapa hapa. Ili tuweze kupenetrate vizuri zaidi, tukamate pale namba moja. Wasanii tuongeze ujuzi. Wasanii tuumize kichwa, tuandike vitu vizuri. Yaani hata mtu akikaa nyumbani, mzee na heshima yake, amekaa kwenye kochi anasikiliza mziki wa singeli. Mimi niko wapi? Yaani hata mtu mwenye heshima zake akikaa sikiliza mziki wa singeli. Yaani mtu asichukulie tu kwamba ni mziki tu kwa ajili ya shows, mziki tu kwa sababu ya watu waone. Yaani tusikumbuke kwamba ni mziki ambao mtu yote akikaa anausikiliza na tamani kuendelea kusikiliza.
Sawa, mimi nataka nikubaliane na wewe katibu wa chama cha wasanii wa Singeli Tanzania.
Naam.
Na nataka tukubaliane jambo moja. Kuna fusion mpya ya Singeli. Unakubali kwamba Singeli wakati inaanza na sasa hivi ni tofauti, si ndio? Kwenye midundo.
Naam.
Na kuna fusion mpya ya Singeli ambayo inaonekana ina mchanganyo.
Ndio.
Kwa mfano nitakutajia aina ya nyimbo ambayo ina mchanganyo huo.
Ndio.
Ukisikiza nyimbo ya Mario Dunia, ukisikiza nyimbo ya Mario ambayo ni Haha, ukisikiza nyimbo ya Harmonize Kidedea, unakuja kugundua kuna aina fulani ya mziki ambao kuna kama tips kidogo hivi ya Singeli na kuna aina nyingine kama ya midundo mingine imepigwa ambayo haikuwa ya Singeli.
Ndio. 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 Ndio.
Hata pia ina nyimbo ya Jay Melody Ankali inaenda kwenye mifumo hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa maono yako ukiwa kama kiongozi wa chama cha wasanii wa Singeli, unaiona Singeli inaweza ikaja kuhama kwenda kwenye aina hiyo pia ya mziki?
Ndio.
Tutegemee mabadiliko ya kama ni awamu ya tatu nadhani hivi, kwa sababu Singeli imepitia kama awamu tatu mpaka sasa hivi ya mabadiliko.
Ndio.
Ilianza kama ladha kabisa, ikaja kama inapigwa kama hip hop, mnaita hip hop nini, michano, Singeli michano, lakini sasa hivi imekuja na hii ambayo ina kasi na ina vibe kama ni dance hall fulani hivi.
Ndio. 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 Yani
Niambie hii pia imekaaje ukiwa kama mtu ambaye umebeba maono ya wasanii wa Singeli?
ya kwa hapo naweza nikasema kidogo, kwa sababu Hata tukizungumzia kwenye upande wa Bongo Flava imegawanyika, kuna R&B, unaelewa? Kuna nini tunasema na vingine vingi, tuseme vitu vingi vipo huko, tusizungumze kwanza kwenye Bongo Flava, turudi kwetu. Na ndio maana mziki wa singeli utagawanyika katika vipande tofauti tofauti. Kuna singeli laza, kuna singeli bakola, yani tuseme kwenye Bongo Flava tunasema hip hop, kuna singeli mchiriku, umeelewa? Kwa hivyo vitu vyote vimegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wale wanaoimba ule mziki sio mziki ule wa singeli laza. Kwa hiyo kuna mziki, yani mziki wa singeli umegawanyika tofauti. Kwa hiyo kuna mziki fulani wa kama chiriku fulani, kuna mziki wa raza, kuna mziki wa nini ule wa bakola.
Wabakora, yes. Wewe msanii, swali tu, nataka nikuulize swali dogo hapo.
Na
Wewe msanii gani ambaye anakukosha wa Singeli ambao unasema kabisa bwana, huyu jamaa anaweza kuwa ni sehemu ya watu ambao wamebeba taswira ya Singeli? Msanii gani?
kwa mimi siwezi kumchagua msanii yoyote, msanii. Kwa naamini wasanii wote wanafanya vizuri. Mimi wote napenda. Mtu yote akifanya kitu kizuri mimi napenda.
Nitajie wasanii wako watatu ambao wanafanya vizuri.
Wasanii wangu watatu naweza nikamtaja wa kwanza Msizo.
Yes.
Msizo nitamtaja.
MC Hizo, yeah. Namba 2.
Nitakuja kwa Dulla Makabila. Nitakuja kwa Sholo Mwamba.
Kwa top namba 3 yako kabisa ya Singeli.
Na nikija na Meja Kunta, yani tuseme wanne.
Umeongeza 4. Basi tumalizie kabisa watano. Watano nani?
Watano. Bora nitega sana. Ni wengi sana. Yaani nikisema siwezi kuwamaliza, hapo nimesema tu hivyo kidogo.
Sawa.
Naam.
Haina shida. Sawa, sasa bwana Fred Felix,
Naam, Nyota Tiger.
Nyota Tiger, unafahamu kwamba katika umoja wa watu kikundi fulani hayakosi mambo ya hapa na pale, kukwaruzana na hivi na hivi.
Naam. Naam.
Ukiwa kama sehemu ya uongozi, huwa unachukua jukumu gani endapo unaona kuna wasanii wamepata matatizo ya kwamba labda kuna wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kuna beefs hapa na pale kama ambavyo sometimes huwa tunaziona kwenye Bongo Flava zipo. Hii kwa upande wako imekaaje? Huwa unachukua hatua gani hasa?
Sometimes mengine sometimes zinaweza zikatokea issue kwa sababu ya deals. Unajua kila mtu ana mbinu zake za namna ya kutoboa, kuendelea kubaki kwenye nafasi yake iliyokuwepo. Kwa hiyo kila mtu anajua namna gani. Industry imebeba vitu vingi sana. Ili uweze kupenetrate ni lazima kuna vitu lazima ufanye. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akatengeneza tu baadhi ya kiki ili aweze kubaki pale, chuki ambazo zinaonekana za kweli lakini zikawa sio za kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaingia. Kwa hiyo kama kiongozi huwezi tu kila kitu ukaweza kuhamaki na kuweza kutoa. Kwa sometimes kuna vingine una mute, ukiona hapa panahitajika kuweza kutoa tamko unatoa tamko, ukiona hapa kiona nini naharibu lazima utulie. Kiongozi lazima uwe msikivu pia, unatulia, usikurupuke kufanya maamuzi.
Sawa sawa. Tumalize swali la mwisho bwana Felix.
Naam.
Nyota Tiger.
Naam.
Una mpango gani ambao ni endelevu katika sehemu ya uongozi uliokuwa nao?
Ndio.
Maono gani ulionayo kwamba tukifanya hivi na hivi Singeli itakuwa to the top, to the next level, tunaweza tukapenya international?
Cha kwanza kabisa niseme tu kwamba cha kwanza kitu ambacho tunaweza tukafanya sisi tukaweza kupenetrate tukafika mbali zaidi, kuikonka dunia, cha kwanza ni umoja. Wasanii tusiwagawe kwa makundi, wote tuwe kitu hiki.
Kimoja.
Ikitokea issue kwamba Singeli Festival, wasanii wote hata aliyepo chini waje wa perform. Naamini huku chini kuna watu ambao waliupambania mziki wa Singeli mpaka leo wako mtaani, lakini bado hawakumbuki. Naamini waliopo chini kuna wasanii performer wengi sana mtaani hawapati hiyo chance. Tunawasaidia vipi ili vijana wasije wakaendelea kuwa wezi mtaani, wanakosa kazi ya kufanya, wakaanza kuvuta bangi ovyo ovyo.
Ni wasanii gani hao ambao waliipambania Singeli mpaka kufika hapa? Hao wa mwanzo ambao labda sasa hivi hawatambuliki.
Ni wengi sana, yani ni wengi. Ni wengi.
Tutajie tu watatu, twende kwa ushahidi, tutajie wale watatu.
Nadhani ni wengi.
Mimi namfahamu Msaga Sumu, alianza mapema sana.
Nadhani mapema sana.
Nani mwingine ambaye unamfahamu?
Wapo wengi sana waliobeba mziki.
Naomba sawa, sikatai wako wengi, lakini nilikuwa naomba kwa majina ili tuwape credit zao.
Kuna Babu Kapalata.
Yes. Mwingine?
Kuna nani tena? Wengi sana, nadhani sisi kuwamaliza wote kuwataja. Ni wengi wako mtaani waliopambania mziki. Kipindi hicho mtu anaweza kurekodi nyimbo, naambiwa Studio unarekodi, studio unarekodi, sio kwamba ile kama sasa hivi unarekodi unakatakata mziki si nini, unatoa sauti mbaya nini. Na ndio maana zamani mtu alikuwa anarekodi mziki. Mziki ukiusikiliza kuna mtu unasikia mtu anaongea. Oh, leta nini leta, kwa sababu ukirekodi kuna watu wanafanya kazi zako. Kwa zile sauti zote za nje zilikuwa zinasikika kwenye mziki. Kwa ukipeleka redioni ndo wanaamua kukata. Hiki kina nini unakata na, lakini zamani, lakini sasa hivi ndio umekuwa mziki. Zamani mziki ulikuwa unachukulia poa, lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Sasa wewe ni mwanachama, lakini pia ni kiongozi ndani ya chama.
Naam.
Sasa hawa wasanii unawatengenezea jukwaa gani kwa ajili ya kujua kwamba huyu na huyu na huyu waliupambania mziki wa Singeli ukafika hapa, wao ndo waanzilishi wa mwanzo mwanzo. Unawasaidiaje kwenye haswa kwenye kwa sababu leo ukizungumzia Singeli unataka kuirecognize Singeli kama tulivyo recognize, ni lazima pia utarecognize na waanzilishi wa mwanzo mwanzo, kama jinsi ambavyo mtu anaweza akasema hili gari ilitengenezwa mwaka fulani, mwanzilishi ni mtu fulani, walikuwa na jopo lake watu fulani, wao ndio walioanza.
Na ndio maana
Sasa wewe ni sehemu ya uongozi, hebu tuambie kwenye sehemu yako ya uongozi mikakati gani umeiandaa kwa ajili ya kuisimika Singeli na kuivisha taji la kwamba hawa ndio waanzilishi wa mwanzo mwanzo na ndio walioanza kufanya Singeli watambuliwe leo mpaka mwisho wa Singeli utakapofikia?
mimi mpaka sasa hivi lengo letu, na ndio maana tunaamua kuna kikao kikubwa ambacho tutakifanya mwezi huu wa 11 kati ya wasanii wote wa Singeli. Hatutaki kumwacha hata mtu mmoja. Hii yote tunafanyaje?
Lakini waliojisajili.
Tunachukua kwanza maoni waliojisajili. Kwa ambaye hajajisajili inabidi akajisajili. Nenda BASATA kajisajili, kimaliza BASATA njoo jisajili.
Yeah.
Ukishajisajili tunakuwa kitu kimoja, wote tunapambana.
Na ajenda kubwa itakuwa ni nini kwenye kikao?
Kikao, ajenda kubwa ni kwa ajili ya kuweka nguvu. Maana yake kama ambavyo umoja wetu tunavyofanya, mtu akipata tatizo tunamchangia, mtu amefiwa tutatoa pesa tutamsaidia, mtu amepata tatizo tutafanya hivi, ndo tunavyoenda. Na ndio maana kuunganisha nguvu, wote tuwe kitu kimoja. Tunapokuwa kwenye chama hakuna mkubwa wala mdogo, wote ni kitu hiki.
Kimoja. Sasa Bwana Felix, ni kuna hii issue ya wasanii kupewa mikopo.
Na
Upande wa Singeli imekaaje? Msanii kuwa sehemu ya taasisi na kupewa mikopo na kuweza kurudisha. Bongo Flava kuna baadhi ya watu ambao tayari michakato walishaianza na sasa hivi wako pazuri. Vipi kwenye upande wa Singeli mmefikia wapi?
naomba nizungumzie kwenye upande wa mikopo. Mikopo ipo, haijambagua msanii yoyote. Imesema ni kwa ajili ya wasanii wote. Msanii wa Bongo Movie, si mshonaji, kwa sababu na mshonaji naye ni artist, mchoraji naye ni artist, mchonga vinyago naye ni artist. Na ndio maana ukizungumzia msanii imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti, na ile pesa iliyokuja ni kwa ajili ya kusaidia watu vya wasanii na kuinua.
Sehemu tofauti, lakini Mr. Fred Felix, kuna hii issue ya kwamba wewe ndo kiongozi na ni mtendaji mkuu pale, katibu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Umeleta wasanii wako bwana, na wasanii wangu 10 hawa hapa wanahitaji mkopo wa milioni 20 20 au 30 ili wakafanye kazi ya sanaa. Sasa wale watu wamefanya kazi ya sanaa, mikopo haijarudishwa, biashara zao labda huenda hazijalipa, wameingia mitini. Unadhani nani anaweza akaingia majukumu ya kujibia hayo maswali?
Swala la kukopa ni kwa ajili ya wasanii. Kama unaenda kukopa utapitia kwenye chama, utachukua barua, utaenda BASATA. Ukitoka BASATA utaenda sehemu husika ya mkopo. Mkopo sasa hivi unaenda CRDB. Mikopo inapitia CRDB. Na CRDB upewe mkopo ni lazima utimize vigezo walivyovisema wao.
Ambavyo ni kama vipi vigezo vyao?
Serikali kama serikali imesema mkopo kuanzia 100,000 mpaka milioni 15 haitokuwa na mzamana. Mzamana ni nani? BASATA ambaye ni Baraza la Sanaa Tanzania. Kuanzia milioni 16 kuendelea mpaka 100 si 200, lazima una gari, una kiwanja, una nyumba, kwa unaweza ukaweka rehani. Kwa hiyo sasa hivi vingine vilivyobaki kuanzia 15 kurudi chini, mwenzangu na mimi, kwa unabidi sasa ukishachukua umechukua vile unaenda CRDB. Ukishaenda pale unapewa vitu vyako, unapewa masharti. Kwa sababu pesa imepitia CRDB. CRDB ndo anaweza kukubana wewe msanii ukarudisha. Wataangalia una vigezo vya kuchukua mkopo na ukarudisha ama la. Ndio utaulizwa sasa peleka kitu fulani kitu fulani. Kwa sababu mwanzoni waliochukua mkopo hawakurudisha. Kurudisha imekuwa ni mbinde. Kwa hiyo sasa hivi mkopo unatolewa lakini kwa masharti yaliyopangwa.
Sawa, hivi na sisi waandishi wa habari si tupo kwenye sehemu ya mikopo, sisi sanaa hii pia eh?
Yeah, of course.
Kwa na sisi tuje tukuone bwana hapo au? Bwana, ulikuwa unaisikiliza na kuitazama live kutokea D&A Television. Mimi naitwa Morgan Kalista na mgeni wetu alikuwepo hapa Nyota Tiger. Kwa kumalizia tu Nyota Tiger tu bwana, unaweza ukasema chochote na wanafamilia wa D&A Television.
Naam. Mimi nawapenda sana wanafamilia wangu sana, nawapenda. Kumbuka usiache kufuatilia kipindi pendwa sana cha D&A.
NA. Yeah.
Tuko live sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Yeah.
Bwana, shukrani sana na hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Tukutane next time until tutakapokuwa na mgeni mwingine. Bye bye.
Asante.
Nyuma ya kamera ni Mr. Kipande.